Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Nataka nianze hii video kwa kusema hivi, hawa watu wa ODM wasipochunga watakuja kumuua na pressure huyu youth leader Oburu Odinga, new ODM party leader. Nitakwambia kwa nini. Hivi ni vitu vya ndani sana eh? Na polepole tu vitakuja kulipuka, lakini mimi nataka kuvilipua sasa hivi tu kwenye hii video dakika hizi hapa. ODM kuna viongozi wawili, Oburu na Winnie Odinga. Of course najua mtu anashangaa Winnie kuanzia lini? Sawa, Oburu alishatangazwa ndo ofisi inajua, lakini Winnie anasukumwa na timu ambayo inakataa Oburu. Hawajaonyesha wazi kwamba hawamtaki Oburu, lakini kulingana na jinsi mambo yalivyo ni ngumu sana wakubali Oburu kama ODM party leader. Wacha nikwambie kwa sababu gani. Oburu wanaomzunguka ni wale wa broad based. Nataka uone same pressure inaingia. Familia ya Raila sio watu wa Ruto. Elewa hiyo point. Familia ya Raila, wachana na Oburu sasa. Weka Oburu kando. Mimi nazungumzia familia ya baba, ndo Ida, ndo Raila Junior, ndo Winnie. Sio watu wa Ruto kabisa. Oburu akiwa na watu wa broad based, it means Oburu anashindwa afanyeje sasa? Okay. Wanaonizunguka akina Junet, akina Wanga, akina Joho, au officials na wakubwa wote hao ni watu wa two terms, watu wa William Samoei Ruto. So Oburu uko katikati na anajiuliza sasa hapa nitafanya nini hapa? Nitafurahisha familia ya baba au nitafurahisha team two term? Umenipata eh? Lakini Oburu at some point anasema sasa nikikufa hii na familia ya baba huku nikiwafurahisha hawa itaonekana mbona kama kitu kimekuwa cha kifamilia sana. On this other side kuna madeals nyingi tu ambazo Oburu huenda labda akapoteza na wale watu wengine pia wakapoteza. Trust me, Ruto sio mjinga. Ruto anakutreat kulingana na wewe unacholeta. Wale wanaogopa kulose hizo nafasi zao, kwa sababu hizo nafasi zao zililetwa kwa sababu ya ODM na wafuasi wake na uzito wa ODM. Ikitokea leo ODM haisupport William Ruto, ndugu yangu, Joho, Mbadi, Wandayi, Oparanya wanapataje hizo nafasi tena? Ni ngumu. Yaani hata Ruto mwenyewe yuko confused kwa sababu sasa hawa watu wasipokuja huku nitafanyaje? Umenielewa? Hiyo ni part ya Oburu, anashindwa aende wapi. Nimemzungumzia Winnie Odinga. Winnie anasukumwa na timu. Sisi ODM tunajua ilivyojengwa, tunajua ilitokea wapi, tunajua waga inapigania nini, na tunahitaji hiyo, yani tunahitaji hiyo hiyo line kabisa, ndo tuitembelee hiyo line. Yani hatutaki kitu kingine. Sasa ndo akina Sifuna, ndo akina nani, chini ya maji mitatu, nasemaga chini ya maji, wanamsukuma Winnie, wanamwambia usiogope, usiogope, twende. Yani wewe unajiona mdogo, twende kabisa, tunaenda na wewe. Now that's what's happening. But again, watu hawezi tu wakaelewa. Mimi nataka nikwambie kitu kuhusu Oburu. Sisemi Oburu ni mbaya, kwa sababu so far sidhani kama amefanya kitu kibaya. The only problem ni anazungukwa na watu wa two term ambao wanaendelea kumsukuma. Waamue tu mara moja, pap, tunamsupport Ruto 2027. Na bado anaogopa kwa sababu this other side akina Ida, akina nani hawa hawataki hizo story. Kwa sababu wanajua vizuri hawa wakiingia this other side ODM imeisha. ODM ni kitu cha baba, ndugu yangu. ODM ni kitu cha baba. Winnie, Ida, Raila Junior wote hawa hawezi wakacheka leo hii ODM ikikufa. Na hawa watu kuingia tu kwa Ruto ODM imekufa, ni automatic hiyo. Yaani hata hakuna mambo mengi. Mimi Oburu sina naye shida. But Oburu alitakiwa kushikilia tu. Then baadaye tupate mtu mwingine. Umenipata? Yaani kama sasa mwanachama sasa wa ODM. Yaani mimi hata sijui itakuwaje, but very soon mtaona Oburu ana resign very soon. Hii Ata resign tu mwenyewe aseme, "Ah, mimi bwana, hapo ilipofikia mimi tosha baba, mtaniua na pressure. Mimi mtaniua na umri wangu sio wa pressure. Mimi mtaniua na pressure." Ata resign very soon. Kwa sababu sasa hata Winnie wakiamua kupigana naye haita make sense. Umenielewa? Na ni timu gani hapo watu wanapenda sana? Of course team Sifuna. Wewe niambie Sifuna, Babu, Orengo, nani wote wakiamua kushikana, wewe unadhani watu hawatawafuata? Ruto hajafanikiwa this other side. Nani anataka Ruto kwanza? Hata Ruto mwenyewe anataka kuenda 2027. Nani anamsupport? So akina Winnie hawatakubali hichi. Wana wasiwasi sana na Oburu, and that's the reason why Winnie anaongea hivyo vitu ambavyo aliongea. Before tufike hapo, nina taarifa kwa team Double Updates na mgeni yeyote ambaye anatamani kuungana na sisi hapa Double Updates. Each and every month waga tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu, na hii hapa tunafanyaga baada ya kukuja pamoja, kushikana, kuchanga kidogo kidogo yetu, alafu tunaenda huko. So mwezi huu hapa project ambayo nataka tufanye ni hii hapa, na video inanyoosha maelezo zaidi, kwa hiyo itazame mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for a longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need.
And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with the Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes on to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true. Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Na so far niseme asante kwa wale wachache ambao wamejitolea. Bado tuko nyuma sana, lakini naamini by Wednesday next week tutakuwa tumefanikiwa sehemu ambapo sasa tunaweza tukasema okay, kidogo chetu hapa, wacha tuende nayo, isaidie sehemu ambapo itasaidia. Asanteni sana ndugu zangu ambao wamejitolea. Kwa wengine ambao wameguswa na wanatamani kufanya kitu, kuna mara mbili hapa ya namna ambavyo unaweza ukafanya. So number one, mimi waga na prefer kama una kitu unaweza ukanunua, nunua tu, enda kama ni sabuni, sukari, mafuta ya kupika, mchele, nini, maharagwe, nunua, just buy chochote ambacho unaweza ukanunua, then niambie naweza nikaipata wapi, but within Nairobi. Ikikuwa mbali tena itakuwa costly, then haitakuwa na maana, si ndio? So nunua tu, niambie uko wapi, nitakuja nitachukua, then tutaweka pamoja, tutapeleka. But kwa ndugu zangu ambao wako mbali na wanatamani pia kuungana na sisi hapa, chochote ambacho unaweza ukafanikiwa, iwe 50, iwe 100, iwe 200, we've been doing 100 bob challenge right now, and kama unaweza ukaguswa zaidi, there is no problem. At the end of the day, tuweke pamoja, Wednesday tufike pale, at least tuwapelekee ambacho tunaweza tukawapelekea, and mimi naamini yote yanawezekana, yote yanawezekana kupitia hizo details, then kila kitu kitakaa vizuri sana. Na asanteni sana wote ambao tunaendelea kusaidiana hapa. Sasa wacha tuendelee hapa. Kupata kiongozi wa ODM haitakuwa smooth, eh? And watu kugongana gongana hivi isifanye wewe uone kabisa ndio hiyo ODM inakufa. Kuna vitu vingine ambavyo waga havipatikani kwa raha. Yaani hivi vitu lazima kuwa na watu wanagongana, watu wanabadilishana maneno na nini na mambo kama hayo. So Winnie anasema hawa watu wanataka kuuza chama. Kwanza kuna speech imeenda viral sana. Speech ya Winnie imeenda viral sana. Yaani watu, na nimeona team two terms wanamshambulia, team Ruto wanamshambulia sana, kina Robert Alai wanamshambulia sana, and I was like, ni nini mbaya hapa? Nani alisema? In fact Robert Alai, acha nikwambie alichokisema kuhusu Winnie. Robert aliandika eti Millie Odhiambo tafuta kazi ingine. Millie alitetea Winnie. So Winnie Odinga said party leadership is sleeping with Ruto in bedrooms to sell the party, ambao ni uongo. There is no place Winnie alisema hivyo, na nataka nikusikilizishe hiyo video. So akauliza, who is sleeping with Ruto, men or women? In fact, Winnie Odinga was attacking Governor Gladys Wanga, who is the only woman at the top leadership of the party. How does she attack a fellow woman, and when responded to, then she suddenly runs to your agenda? I am happy the message reached home and the chief idler of the party has decided to respond. Okay.
Sasa mimi nataka msikilize hapa Winnie kitu ambacho alisema. Mniambie hapa ni wapi alisema Ruto analala na watu kwa bedroom ama sijui kwa kitu ambacho Winnie alisema ni kitu ambacho kinaeleweka tu. Sema hao wanataka tu kutwist ili wamtafutie mashida au makosa. But ukweli ni kwamba alichokisema Winnie kinaeleweka. Sikilizeni hii video.
Wa ODM mniunge nami kote nchini kutembelea wazee wa Kenya. Saizi tunahitaji ushauri. Just tell him, anapenda kuniingilia sana. Tunahitaji kupanga, tunahitaji kujipanga, and we need to make this party strong all over the country until the heavens do Baba tusikize. Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura. You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Haki ya Mungu, it means something that after Baba's death, these young people are still sitting in this place because they have conviction. Miaka 20 iliyopita, ODM ilizaliwa kutokana na ndoto. Ndoto ya Kenya ambapo kila kijana ana nafasi ya kustawi, ambapo haki inatawala, na ambapo mustakabali wetu unaundwa na viongozi wanasikiliza. Leo ndoto hiyo inaendelea kuwaka sana mioyoni mwetu. So kwa vijana wenye nguvu hapa leo, hebu tusonge mbele pamoja. Tusonge mbele kwa ujasiri. Ujasiri. I got it, eh? Tusonge mbele kwa pamoja. There's this saying they used to say, when nikisema long live ODM, long live, mseme ODM. Sawa sawa. Long live ODM, long live. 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 Thank you for that. For those that are trying to confuse us, they're trying to separate the party. Sifuna, I said you were calling Baba quotes. I have one quote for them. DJ, jana leta mchanganyiko bana.
Hiyo tumemalizana nayo hapo. Tumekubaliana Robert Alai ana kierere ya bure tu, yeye ambacho anatafuta sijui ni nini. Jana tena Winnie akaongea. Sasa jana ndo ikamkasirisha kabisa. Jana Winnie alisema nini? Very simple kwamba baba ndio mtu pekee ambaye tulikuwa tunamwamini na hizi deals za broad based. Yaani past hapo sasa itakuwa tena i make sense. Alisema vizuri sana kwamba not even past hapo haitakuwa ina make sense, but okay, hayo ni maneno yangu yani. Maneno ya Winnie sasa nisimuongezee pia na mimi eh. Double J hapo hapana ongeza kitu ambacho hakipo. Winnie alisema Baba ndo mtu pekee ambaye tulimwamini or walimwamini kwenye masuala haya ya broad based. Kwa sababu hayupo, hawa watu ambao wapo wataweza kweli? Tufanyeni hivi, turudi kwa wananchi, tuone kama tunaweza tukapata mtu mwingine ambaye anaweza akatuongoza akatusaidia kwenye hii story ya nani anaongoza na nini na vitu kama hivyo. Umenipata eh? Ai, Robert Alai naye akageuza hapa story. Robert akasema, in other words, there is a fight between Winnie and Oburu over access to President Ruto. Over access to President Ruto ndo Winnie apate nini? Like, who should have the ultimate access beyond everyone? My friend and sister, Winnie, you will not like me, but you know what I'm, you know that I'm your greatest ally and friend, and I will always tell you the truth. Baba Raila Amolo Odinga was special. Nobody in the family, within ODM or in the country, will effectively play the role of Raila. You can't manage the broad-based government issues with your level of immaturity and experience. Come, let's sit down and talk so I can guide you. I mean well and wish you the best. Baba was your dad. You can't be him. Haya, niambie hapa, hii ndio hii video hapa ya Winnie. Niambie makosa ya Winnie hapa ni gani?
Something that I wanted to tell you. When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Kwa hayo mengi na machache, asanteni.
Yes, si hata nyinyi wenyewe mnaona hapo Robert Alai ana shida tu, anataana. Kuna namna tu sijui nini na mwashawasha hapo kwa Winnie. Si hata na nyinyi mnaona kitu ambacho kinafanyika hapo. Haya, wacha turudi kwenye kitu ambacho tulianza kudiscuss mwanzoni. Nilikwambia kuna watu wanasukuma Winnie. Kwa upande wako wewe unamuona Winnie akiongea hizi siku chache, umemuona akitembea na baba, umemuona hata kwenye maandamano, umemuona. Unadhani kwa nini wanamsukuma Winnie kuwa party leader or kuwa ndo okay, miongoni mwa watu ambao wanadaiwa kuchukua nafasi ya baba? Wewe unadhani ni kwa nini? Okay, number one, hata mimi na support. Hata mimi mwenyewe na support kwa sababu kitu cha kwanza, unajua Winnie ana represent new generation. Winnie ana represent new generation. Na huku mbele ambako tunaenda, new generation ndio itakuwa inaongea. Ikikwambia hii noma, hii noma, unajua hapa kitu kitalipuka, hapa muda usio mrefu hapa vitu vinalipuka tu, na najua hapa vikilipuka vitu inakuwa shida huko mbele. So Winnie ana represent, so and kuna namna anaweza kaleta hiyo fresh energy, youthful thinking, modern way of doing politics, yani kitu ambacho kita attract younger voters. Umepata? Kitu cha pili, I'm 100% sure that Raila's legacy flows more naturally through Winnie. Yeah, that one I'm 100% sure. Some supporters say she has been closely involved in Raila's political work. Ni ukweli, amekuwa close na baba sana. So at some point she understands the vision. Hey, anaelewa his strategy, networks, more than these other guys ambao mnaona as much as ni wakubwa. But fact ambao pia watu wanataka kujua ni Oburu is respected, sikatai. But seen as too elderly now. Yani ashakuwa mzee sana yani. Hivi vitu mzunguko mzunguko, mgogoro, anataka kupumzika kiukweli. Yeah, sio kwa ubaya lakini mzee unafaa kupumzika. Winnie huyu hapa mmoja ambaye mnamuona hapa, kuconnect na youth ni mara moja yani. Yani sio mambo ya kuna ma debate nyingi si nini, ana connect very fast na youth. Lakini pia ukimwangaliaga vizuri Waga anaonyesha ile courage alafu na outspoken leadership fulani kwa umbali. Yani supporters admire her for being hivyo fearless. Unaona kama alivyoongea jana, yani fearless, direct. Na ukimsikiza she is even willing to challenge this system kabisa. Similar tu na baba, baba sawa alikuwa level nyingine, lakini unaona kabisa kama baba hakuwaga anaogopa vitu vingine. Waga ni kama mbaya mbaya. Lakini pia mnaona yuko already active kwa nani kazi za party. Yupo pale pale kwenye hiyo structure ya ODM, hizo activities ambazo ziko hapo. So sasa mnaniambia nini hapo mngesema oh hawezi? Hawezi vipi? Hawezi kwa nini? But akina Winnie ni miongoni mwa watu ambao wana international network. Yeah, so she interacts with global institution, youth movement, digital democracy groups, international partners. Yeah, so hii hapa kuna advantage. Yeah, ni kuna hiyo advantage ya modern leadership ako nayo hiyo. Lakini pia symbol of change without losing the family legacy. Yeah, people feel she can continue the Odinga family political influence, but with a fresh style maybe, avoiding all political battles while keeping the strong name. It's still possible. But again, bado anawapea nguvu kina mama na vijana kwa siasa. Kwanza kina mama, you can imagine chama gani sasa hivi kinafanya vizuri kinaongozwa na mama? Martha, though Martha anajua hata chama chake hakifanya vizuri. You can imagine ODM. Winnie, Babu, wewe, ODM inaweza ikawa ya moto hiyo. Ajana kina Junet hapa wanaongea mambo ya broad base kwa sababu wanakula huko ndani. Anyway, the party needs the future. Party yenyewe inahitaji, sio kwa baya, lakini Oburu utapiga naye hesabu za 2050 something huko 2040 something kweli huko jamani, tuongee tu kweli, tusidanganyane pia. Ile miaka ishaenda sana baba, mngemwacha tu mzee apumzike bwana. Yani hata sasa ukimwanza kumzungusha zungusha juu ya magari hizo mabaridi nini mpaka saa ngapi bwana? Sikatai, lakini sasa nyie mnaona hata hamkui fair bwana kwa mzee Oburu. Mzee Oburu angepoa tu afanye mambo yake ya kinyumbani nyumbani, lakini sio mambo ya siasa. Hii siasa ina pressure, too much pressure. Unataka na huku, unataka na huku, unataka kufly huku, unataka kwenda hivi, unataka kwenda matibabu, unataka kurudi, inachokesha bwana. Afu inahitaji mtu ambaye ana energy. Nielewa sijui, but again watu wengine hawatanielewa. But at least nimewafungua macho nimwambie what's happening ndani ya chama. Very soon vitu vitakuja kulipuka, mtajionea wao wenyewe, nyewe wenyewe, and mambo yatakuwa ndio hivyo. Jamani, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.